Niseme tu kwamba kwa maandalizi tumeyafanya, ingawa jana tulipanga tufanye mazoezi, lakini kwa muda ambao tumefika tusingeweza kufanya. Kwa hiyo tumefanya asubuhi, vijana wako vizuri, wameitikia vizuri, kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha. Uwanja ni changamoto, uwanja bado sio standard hasa ya kusema kwamba unaweza kucheza mpira mzuri sana, kwa sababu unaona majani mazuri na umekuwa na unaonekana kama kitokea pengine hamna mvua, basi kutakuwa ni vumbi nyingi. Kwa hiyo uwanja bado changamoto, lakini kwa sababu ndio hali halisi na sisi tumejiandaa kutumia, tumefanya mazoezi leo, basi naamini tutauzoea pengine. Tunajua na timu nyingi zinajaribu kuweka nguvu kubwa na kucheza na Yanga, lakini sisi kama timu kubwa pia tutafanya juu chini tuweze kupata matokeo mazuri. Sio mara ya kwanza kufundisha Yanga. Hii Yanga mimi nafundisha labda mara kama ya tatu hivi, kwa hiyo sio kitu kigeni kwangu mimi. Isipokuwa sasa kwa vile ambavyo nimekuta timu ikicheza na nimeingia katika kipindi ambacho hakuna hata ule muda wa preparation, itabidi tuende na ile hali ambayo tunaiona na ile hali ambayo nilikuwa naiona wakati nikiangalia nikiwa nje ya technical. Kwa hiyo sasa nimekuja, basi changamoto ndio hizo, lakini naamini kwamba kutokana na experience yangu jaribu kuweka mambo vizuri. Tupo kwenye kipindi kigumu sasa hivi, naamini kwamba kuna changamoto nyingi zinazungumzwa mitaani kwenye mitandao, lakini tuweke pembeni. Tunapokuja kujenga nyumba moja haina haja kugombea fito. Kwa hiyo sisi kama sisi tunaombea wanachama waisupport timu yao, naamini baada ya muda sio mrefu watafurahishwa na hali ambayo timu itakavyokuwa inafanya.
Charles Boniface Mkwasa, master coach.
Niseme tu kwamba kwa maandalizi tumeyafanya, ingawa jana tulipanga tufanye mazoezi, lakini kwa muda ambao tumefika tusingeweza kufanya. Kwa hiyo tumefanya asubuhi, vijana wako vizuri, wameitikia vizuri, kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha. Uwanja ni changamoto, uwanja bado sio standard hasa ya kusema kwamba unaweza kucheza mpira mzuri sana, kwa sababu unaona majani mazuri na umekuwa na unaonekana kama kitokea pengine hamna mvua, basi kutakuwa ni vumbi nyingi. Kwa hiyo uwanja bado changamoto, lakini kwa sababu ndio hali halisi na sisi tumejiandaa kutumia, tumefanya mazoezi leo, basi naamini tutauzoea pengine. Tunajua na timu nyingi zinajaribu kuweka nguvu kubwa na kucheza na Yanga, lakini sisi kama timu kubwa pia tutafanya juu chini tuweze kupata matokeo mazuri. Sio mara ya kwanza kufundisha Yanga. Hii Yanga mimi nafundisha labda mara kama ya tatu hivi, kwa hiyo sio kitu kigeni kwangu mimi. Isipokuwa sasa kwa vile ambavyo nimekuta timu ikicheza na nimeingia katika kipindi ambacho hakuna hata ule muda wa preparation, itabidi tuende na ile hali ambayo tunaiona na ile hali ambayo nilikuwa naiona wakati nikiangalia nikiwa nje ya technical. Kwa hiyo sasa nimekuja, basi changamoto ndio hizo, lakini naamini kwamba kutokana na experience yangu jaribu kuweka mambo vizuri. Tupo kwenye kipindi kigumu sasa hivi, naamini kwamba kuna changamoto nyingi zinazungumzwa mitaani kwenye mitandao, lakini tuweke pembeni. Tunapokuja kujenga nyumba moja haina haja kugombea fito. Kwa hiyo sisi kama sisi tunaombea wanachama waisupport timu yao, naamini baada ya muda sio mrefu watafurahishwa na hali ambayo timu itakavyokuwa inafanya.
Charles Boniface Mkwasa, master coach.
Niseme tu kwamba kwa maandalizi tumeyafanya, ingawa jana tulipanga tufanye mazoezi, lakini kwa muda ambao tumefika tusingeweza kufanya. Kwa hiyo tumefanya asubuhi, vijana wako vizuri, wameitikia vizuri, kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha. Uwanja ni changamoto, uwanja bado sio standard hasa ya kusema kwamba unaweza kucheza mpira mzuri sana, kwa sababu unaona majani mazuri na umekuwa na unaonekana kama kitokea pengine hamna mvua, basi kutakuwa ni vumbi nyingi. Kwa hiyo uwanja bado changamoto, lakini kwa sababu ndio hali halisi na sisi tumejiandaa kutumia, tumefanya mazoezi leo, basi naamini tutauzoea pengine. Tunajua na timu nyingi zinajaribu kuweka nguvu kubwa na kucheza na Yanga, lakini sisi kama timu kubwa pia tutafanya juu chini tuweze kupata matokeo mazuri. Sio mara ya kwanza kufundisha Yanga. Hii Yanga mimi nafundisha labda mara kama ya tatu hivi, kwa hiyo sio kitu kigeni kwangu mimi. Isipokuwa sasa kwa vile ambavyo nimekuta timu ikicheza na nimeingia katika kipindi ambacho hakuna hata ule muda wa preparation, itabidi tuende na ile hali ambayo tunaiona na ile hali ambayo nilikuwa naiona wakati nikiangalia nikiwa nje ya technical. Kwa hiyo sasa nimekuja, basi changamoto ndio hizo, lakini naamini kwamba kutokana na experience yangu jaribu kuweka mambo vizuri. Tupo kwenye kipindi kigumu sasa hivi, naamini kwamba kuna changamoto nyingi zinazungumzwa mitaani kwenye mitandao, lakini tuweke pembeni. Tunapokuja kujenga nyumba moja haina haja kugombea fito. Kwa hiyo sisi kama sisi tunaombea wanachama waisupport timu yao, naamini baada ya muda sio mrefu watafurahishwa na hali ambayo timu itakavyokuwa inafanya.
Charles Boniface Mkwasa, master coach.
Niseme tu kwamba kwa maandalizi tumeyafanya, ingawa jana tulipanga tufanye mazoezi, lakini kwa muda ambao tumefika tusingeweza kufanya. Kwa hiyo tumefanya asubuhi, vijana wako vizuri, wameitikia vizuri, kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha. Uwanja ni changamoto, uwanja bado sio standard hasa ya kusema kwamba unaweza kucheza mpira mzuri sana, kwa sababu unaona majani mazuri na umekuwa na unaonekana kama kitokea pengine hamna mvua, basi kutakuwa ni vumbi nyingi. Kwa hiyo uwanja bado changamoto, lakini kwa sababu ndio hali halisi na sisi tumejiandaa kutumia, tumefanya mazoezi leo, basi naamini tutauzoea pengine. Tunajua na timu nyingi zinajaribu kuweka nguvu kubwa na kucheza na Yanga, lakini sisi kama timu kubwa pia tutafanya juu chini tuweze kupata matokeo mazuri. Sio mara ya kwanza kufundisha Yanga. Hii Yanga mimi nafundisha labda mara kama ya tatu hivi, kwa hiyo sio kitu kigeni kwangu mimi. Isipokuwa sasa kwa vile ambavyo nimekuta timu ikicheza na nimeingia katika kipindi ambacho hakuna hata ule muda wa preparation, Itabidi tuende na ile hali ambayo tunaiona na ile hali ambayo nilikuwa naiona wakati nikiangalia nikiwa nje ya technical. Kwa hiyo sasa nimekuja, basi changamoto ndio hizo, lakini naamini kwamba kutokana na experience yangu jaribu kuweka mambo vizuri. Tupo kwenye kipindi kigumu sasa hivi, naamini kwamba kuna changamoto nyingi.